Tunakutukuza Bwana. Asante tena Bwana kwa ajili ya siku ya leo kutupa neema na kibali chako e Mungu. Tunakushukuru kwa sababu ya ulinzi wako, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako ambayo Bwana umeiachilia ndani ya maisha yetu. Tumekuona Bwana ukitulinda, tumekuona Bwana ukitutunza. Tunasema asante e Bwana kwa siku hii ya Jumatano, e Bwana, asubuhi ya leo. E Mungu, tuko mbele zako, tumesogea mbele zako kusemezana na wewe na kusikia kile Bwana unasema nasi asubuhi ya leo. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wetu, asante Mfalme wa wafalme ambaye umetupa nafasi na kibali hichi kusogea mbele zako e Bwana, kukuabudu wewe, kukutukuza wewe. Nasi e Mungu tunakuinua na kukushukuru asubuhi hii. E Bwana, tunasema asante kwa sababu Bwana umetusaidia, kwa sababu Bwana umetuwezesha. Ni kwa neema yako tu e Bwana tuko mahali hapa, wengine hawapo e Bwana. Tazama wengine hawawezi, lakini sasa Bwana umetupa kibali ya kuingia imani mwako. Ni kwa kusudi lako tu e Bwana tukuabudu, kwa kusudi lako e Bwana tukutukuze wewe. Asante e Bwana, tunarudisha sifa na heshima mbele zako, tukisema unastahili e Bwana, tukisema Bwana unaweza kutulinda, tukisema Bwana unaweza kutusaidia. Katika jina la Yesu wa Nazareti tunasema asante kwa ajili ya mkono wako wenye nguvu ambao Bwana umetuwezesha hata sasa tuko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anza nasi e Bwana, uwe katikati yetu, tuwezeshe na utupiganie tena, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Asante kwa ajili ya wakati huu ambao Bwana umetupa. Ninakushukuru kwa sababu tunakwenda kusikia neno lako sasa. Ninaomba uendelee kuwa pamoja nasi. Roho Mtakatifu, karibu utufundishe tusikie neno la siku ya leo na tuweze kulifanyia kazi ya Bwana. Asante kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Kwa utukufu wa jina lako ninaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kupitia jina la Yesu. Amina. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa asubuhi ya leo. Yeye ni mwema sana katikati ya maisha yetu, sio kwa akili wala kwa nguvu zetu, lakini tunamtukuza Kristo kwa sababu anatupigania kila inapoitwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi tutakwenda kuangalia maneno ya Mungu ya ujumbe unaosema kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumpendeza Mungu. Tutasoma katika kitabu cha Waebrania, Waebrania sura ile ya 11. Waebrania 11 tutasoma mstari wa 5 na wa 6. Biblia inasema, kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa ya kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa Biblia inatuambia katika kitabu cha Waebrania ya kwamba kwa imani Henoko alihamishwa, hakuweza kuonja mauti katika siku zake za uhai wake. Watu wengine wote walipokuwa wakiishi, mwisho wao ukifika ni lazima watakufa na kuzikwa na kubakiza kumbukumbu zao katika uso wa nchi. Lakini Biblia inatuambia kwa habari ya Henoko ya kwamba yeye alitwaliwa, alihamishwa, hakuonja mauti. Lakini hapa inazungumzia kitu kimoja kikubwa cha msingi. Anasema lakini kabla ya uhai wake, wakati wa uhai wake alishuhudiwa kwamba anampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Kwa hivyo tunakuja kuona sababu kubwa ambayo ilimfanya Henoko ahamishwe na asikutane na mauti katika siku zile za uhai wake ni kwa sababu alimpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kupendeza ni namna gani, ni kitu gani hicho ambacho kinapendeza, au namna gani hiyo ambavyo Henoko alimpendeza Mungu? Tunaangalia kupendeza ni kitu chenye muonekano mzuri, kinachovutia, kitu kilicho nakishiwa yamkini Labda kwa rangi nzuri, yani ni kitu ambacho ukikitizama wewe mwenyewe unasikia tu kuvutiwa na kukiangalia kile kitu chenye mvuto. Mwisho wa siku unasema kwa kweli hiki kitu kinapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Na viko vitu vingi ambavyo tukiviangalia katika hali hii ya kawaida vinaonekana kuwa vya kupendeza. Kwa mfano ukiangalia maua nyumbani kwako, kama umepanda bustani nzuri ya maua, kuna maua ambayo huwa yanachanua masaa kwa masaa tofauti tofauti. Kwa hivyo yale maua yakikaa pale kwa rangi tofauti tofauti, yani ukiangalia unajisikia vizuri, unaona kabisa mahali hapa ni pazuri kwa sababu pananipendeza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana unakuta watu wengi hupendelea kukaa sehemu ambazo zinavutia, kwa sababu mioyo yao ikiangalia pale ni mahali ambapo panawapendeza. Kwa hiyo jicho lao muda wote linatamani kuangalia vile vitu ambavyo vinawapendeza, yani vinawapa burudani na vinawavutia katika nafsi zao na mioyo yao pia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaangalia mtu ambaye anapendeza katika hali tu ya kawaida, mtu mpaka afike mahali aseme jamani, huyu mtu amependeza. Utamuona katika muonekano wake wa nje, utamuona katika sura yake, namna ambavyo ameoga, amepaka mafuta, ametengeneza nywele zake vizuri. Ukimwangalia unasema hakika huyu mtu anapendeza. Kwa hiyo unaweza ukakuta amepita mpaka unageuka unamwangalia, yani ni kwamba moyo wako na macho yako yanatamani kuangalia kile kitu ambacho kinapendeza na kinavutia. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika na kwa Mungu pia. Mungu anapotaka kutuangalia wanadamu, anatamani kuona macho yake yanaendelea kutuangalia kwa sababu tu tunapendeza, kwa sababu tunamvutia, kwa sababu tuna ladha nzuri kwenye macho yake, hata hataki kuyabandua yale macho na kuangalia, kama jinsi ambavyo alimwangalia Enoke tunayesoma habari zake. Tunasoma habari za Enoko kwamba kwa kuvutiwa na Enoko, kwa kupendezwa kule na Enoko na maisha yake na matendo yake, ndiyo yaliyomfanya Mungu aseme hapana, lazima nifanye jambo la kipekee, lazima nifanye jambo la kihistoria ambalo vizazi na vizazi wakisoma watapata kuelewa kwamba huyu mtu alinipendeza. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo akaiahirisha mauti kwa Enoko kama ilivyo kawaida ya mwanadamu kuzaliwa na kufa, akaamua kumhamisha Enoko kwa sababu moja tu, alimpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nini sasa tuangalie kwa haraka haraka hizo tabia za Enoko zilikuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kabisa tabia za Enoko, kwanza alitembea na Mungu. Kila hatua aliyopiga hakutaka kupiga hatua peke yake. Na hicho kitu ndicho ambacho kilimpa Mungu nguvu na kuona hakika mtu huyu anapendezwa na mimi. Tunaona namna ambavyo Enoko alikubali mwongozo wa Mungu mwenyewe. Aliugusa moyo wa Mungu kwa ajili ya kile ambacho akielekezwa kufanya. Enoko alikuwa anafanya kwa wakati ulio mtimilifu, sawa sawa na ambavyo Mungu alimwambia kufanya. Kwa hivyo alitembea na Mungu, alikubali kuongozwa na Mungu. Hatua zake zote ziliongozwa na Mungu. Hakuna jambo lolote alilifanya Mungu likawa limemficha Mungu. Mbele zake kila kitu kilikuwa wazi, na alikubali kupewa maelekezo ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaona tabia nyingine kwamba Enoko alimgusa Mungu, aliugusa moyo wa Mungu kwa yale matendo mema aliyoyatenda alipokuwa duniani. Alimgusa Mungu kwa matendo ya haki, alimgusa Mungu kwa matoleo yake na ibada alizozitoa za kweli kutoka moyoni mwake, na kwa sababu hizo basi zikamfanya Mungu aweze kupendezwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapokuwa tunaishi katika haya maisha ya kawaida, hebu tutafute kumpendeza Mungu ili kwamba tusababishe jambo la kipekee kabisa, Mungu aweze kututendea jambo la kipekee la kihistoria. Unafika mahali unasema hivi, kwa nini Mungu amenitendea hivi? Lakini wewe huwezi kujua, kumbe ni ile hazina ya matendo mema, ni namna ambavyo unatembea na kukubali mwongozo wa Mungu mwenyewe, ndiko ambako Mungu anasikia vizuri, jicho lake linakuwa linakuangalia wakati wote. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo vitu ambavyo vitatusaidia ili tuweze kumpendeza Mungu na Mungu jicho lake lipate kutuangalia, kwa kwamba akituangalia anaona kwamba tunapendeza, na tunapoita ili aweze kutuitikia, kwa sababu jicho lake na macho na masikio yake yote ametuelekezea pale mahali ambapo panapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni kukubali kutembea na Mungu, kama vile ambavyo tumeona kwa Enoko. Tukikubali kutembea na Mungu, basi Mungu atapendezwa na sisi na macho yake yatakuwa pamoja na sisi. Tutasoma katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 33, tunaona namna ambavyo Musa aliona umuhimu wa kutembea na Mungu, akasema kwamba kazi yoyote sitaweza peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Akaona kwamba siwezi mwenyewe, lakini lazima Mungu ahusike. Kutoka 33 na ule mstari wa 15, Biblia inasema, naye akamwambia Musa huyo akamwambia Mungu, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani aliona kabisa nisipoenda na uso wa Mungu, hatua zangu zisipoambatana na huyu Mungu, basi alimkatalia Mungu akasema usituchukue kutoka mahali hapa, kwa sababu tunakuhitaji sana Mungu, hatua zetu zikaongozwe na wewe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona namna ambavyo Yoshua anapewa maelekezo katika ile Yoshua 1 mstari wa 8. Biblia inasema kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, yatafakari maneno haya usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma hapo anasema ndipo utakapoifanikisha njia yako, ndipo utakapostawi sana. Kwa hivyo kitu kingine ambacho kitatusaidia kuweza kumpendeza Mungu ni kuendelea kuyatafakari maneno ya Mungu usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kuendelea kutembea katika neno, si kusikia tu, lakini kusikia, kutunza na kuendelea kuyatafakari usiku na mchana. Na tukiishi hayo maisha, nina uhakika kabisa Mungu atapendezwa na sisi, na Mungu akipendezwa na sisi, jicho lake litafurahia kututazama wakati wote, na jicho lake likifurahia kututazama wakati wote, tuwe na uhakika kwamba tukiwa na shida zozote, tukiwa na mahitaji yoyote, tukilia mbele za Mungu na kuita Baba, lazima Mungu atasikia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Mungu atasikia. Lakini tukifanya hayo yote kwa ukamilifu, tukalisikia neno la Mungu katika kuomba, katika kumtolea Mungu kwa uaminifu, hayo yote ni matendo ambayo yatafanya Mungu apendezwe na sisi. Tukifanya kazi ya Mungu kama agizo lake, namna ambavyo anatuagiza tufanye tufanye kazi ya Mungu, au tukitenda mema na kumpenda jirani kama nafsi. Biblia inasema amri hii ametuachia Yesu mwenyewe kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Tukifanya hayo yote, hakika tutampendeza Mungu. Na pia tukilitaka neno la amani katikati yetu, mtu na mtu, mtu na jirani yake, ukiwa msababishaji wa kutengeneza amani, maana hichi ndicho ambacho Biblia inatuambia tukitafute kwa bidii sana, na huo utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukifanya haya mambo yote, tukalishika neno la Mungu likakaa kwa wingi, tukatafakari usiku na mchana, tukaomba, tukafanya kwa uaminifu kazi ya Mungu, tukamtolea Mungu kwa uaminifu na ukamilifu wote, tukamtenda matendo mema, tukawatendea majirani na kutaka amani, hakika tutampendeza Mungu na Mungu atakuwa pamoja na sisi kama vile ambavyo alikuwa pamoja na Enoki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi muda wetu umeenda, naomba tusimame tuweze kumwomba Mungu kwa muda mchache ambao ametujalia. Twende mbele za Mungu kumwambia Mungu asante kwa neno hili, kwamba tunatamani kumpendeza Mungu, tunatamani kuishi maisha yanayompendeza Mungu, ili kwamba Mungu akituangalia jicho lake lisitoke katikati yetu, anapotuangazia na kutuona kwamba yuko mtu fulani ananipendeza, au yani tuwe na kibali mbele za Mungu na kupokea kile ambacho Mungu anataka tukipokee. Kwa hivyo tumwamini Mungu ya kwamba anaweza kutusaidia. Kama tukitaka tutafanya, kama tukiamua kutoka moyoni tutaweza kumpendeza Mungu. Kila kitu ni maamuzi tu. Hivyo asubuhi ya leo tumwambie Mungu tusaidie, ili kwamba tuweze kuishi maisha yanayokupendeza wewe, na tutengeneze historia katika ulimwengu wa sasa ya kwamba na mimi niliishi kwa nyakati zile na nilimpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mtakatifu Mungu wa Israeli, tunalibariki jina lako. Asante kwa ajili ya masaa haya e Bwana ambayo umetujalia tena Kibali na neema cha kuweza kuwepo na kuingia nyumbani mwako. Asante kwa ajili ya hili neno, e Mungu, ambalo umeliachilia kwetu, e Mfalme wa Wafalme, asubuhi hii ya leo. Asante kwa sababu wewe ni Jehova. Asante kwa sababu wewe ni Baba Mungu wa wote wenye mwili. Ninakushukuru kwa sababu unaliachilia neno lako ili upate kulitimiliza katikati ya maisha yetu. Ninakubariki Mungu wetu, ninakutukuza wewe Mfalme. Ninasema asante kwa hayo yote, ninasema asante kwa fadhili zako na uaminifu wako. Asante kutuleta mahali hapa kwa neema yako ya kipekee, e Bwana. Pokea sifa, pokea heshima, pokea adhama na utukufu, Mungu wetu uliye hai. Ninasema asante kwa sababu umetuachilia neno lako, e Bwana, asubuhi hii ili tuweze kusikia, e Bwana, ili tuweze kupokea, Mungu Mtakatifu, kile ambacho Bwana umekiruhusu. Asante kwa sababu tunayashuhudia maisha ya Enoki yamekuwa ni kumbukumbu kwetu, namna ambavyo Bwana aliishi maisha ya kukupendeza, namna ambavyo alishuhudiwa maisha ya kukupendeza. E Mungu wa mbingu na nchi, tunakubariki na kukutukuza e Mfalme. Nyakati tulizo nazo ni sawasawa na nyakati ambazo Enoko aliishi. Hivyo Mungu, tunakutaka sana kuachilia neema hii, e Bwana, ya kukupendeza wewe. Kama kanisa tunakuja mbele zako, tunaomba Mfalme wa wafalme ukatusaidie, ukaachilie neema Mfalme ya kukupendeza, ukaachilie neema Jehova ya kukupendeza wewe. Baba, ninakutukuza kwa sababu Mungu upo katikati yetu kutusaidia, maana Biblia inasema si sisi ambao tumekuchagua wewe, lakini wewe Bwana umetuchagua sisi. Hii ni ajabu sana e Bwana, ni kibali na upendeleo wa kutosha Mungu ambao umeudhihirisha katikati ya maisha yetu. Nasi tunakushukuru asubuhi ya leo, tunasema asante Jehova, tunasema asante kwa hayo yote, asante kwa neno lako Bwana. Tunatamani kwenda na wewe, tunatamani kuyafanya yaliyo mapenzi yako, tunatamani kufanya vile ambavyo Mungu unataka tufanye katika maisha yetu, maana hiyo ndiyo ibada yenye maana. Baba, asante kwa sababu utaachilia kibali cha mapenzi mema kwa ajili ya kila mmoja. Asante kwa sababu utaachilia kibali cha kukupendeza Mungu. Tutakupendeza Bwana kwa yale yote ambayo tunatakiwa kuyafanya mbele zako. Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya siku ya leo, tunaikabidhi mikononi mwako e Bwana. Ninakubariki kwa sababu umetupa kuiona siku ya leo, na siku hii ndiyo ambayo Bwana umefanya, nasi tunashangilia, nasi tunakutukuza, nasi tunakuinua asubuhi hii e Bwana, kwa sababu umetupa kibali cha kuishi katika siku ya leo. Hivyo tunaikabidhi mikononi mwako asubuhi hii, tunaomba kibali chako e Bwana, tunaomba uende pamoja nasi tunapotembea, tunapokaa, tunapowaza, tunapotenda neno lolote, tunaomba Bwana tukatende katika jina lako Kristo. Tunaomba ukatuongoze ratiba zetu. Ziko ratiba ambazo zimeratibiwa zinajulikana e Bwana katika hali ya kawaida. Tunaomba Roho Mtakatifu akahusike kukamilisha hizo ratiba, lakini pia ziko ratiba za Roho Mtakatifu ambazo atazileta. Tunaomba neema pia ya kukubali kuzifuata hizo ratiba za Roho Mtakatifu. Mikononi mwako tunajikabidhi, tunaomba Bwana ukatusaidie, tunaomba Bwana ukatuwezeshe. Kibinadamu wakati mwingine ni ngumu, lakini neno lako linasema kwako Mungu yote yanawezekana. Katika ugumu wowote Bwana ukaweke kuwa wepesi, katika hali yoyote ya changamoto Mungu ukaingilie kati na kuweka mambo yote sawa sawa. Baba, ninakushukuru kwa sababu utakuwa pamoja nasi ukitulinda na kututunza katika kazi zetu, ukitubariki, ukituinua. Baba, ninakuinua kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya wagonjwa ambao wako hospitalini saa hii, wengine wako nyumbani hawawezi, wanahitaji mkono wako wa uponyaji. Nami ninalituma neno lako mahali wamelala, ninalituma neno lako mahali wamepoteza tumaini, ninalituma neno lako mahali hawawezi kabisa. Baba Mungu mponyaji, ukawaponye, ukawaguse katika jina la Yesu, ukawaguse saa hii na kuwainua, ukaponye Bwana afya zao, ukaziimarishe Mungu, ukawape uzima katika jina la Yesu. Penya katika mishipa, nyama na damu, kuanzia asubuhi ya leo, wakalione tumaini kutoka kwako Mungu, wakaone tumaini kutoka kwako Jehova. Neno lako la Uponyaji tunalituma saa hii, kakutane nawe Bwana. Asante Mungu kwa ajili ya wasafiri wote ambao wako njiani. E Bwana, wanatumia vyombo vya moto mbalimbali. Mungu wa mbingu na nchi, wanapita katika njia mbalimbali. Tunaomba salama yako, tunaomba ulinzi wako, tunaomba ukawalinde, tunaomba ukawatunze, tunaomba uwapiganie na hila zote za adui njiani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Waliposikia habari zetu, uharibifu na kuzimu vilikwenda kuangalia nini kinaendelea. Nami ninakataa roho ya uharibifu katika njia zile, ninakataa roho ya mauti katika njia zile, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaharibu na kusambaratisha hila zozote za ajali na uharibifu, ukapate kushindwa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ukawalinde wote walioko katika safari siku ya leo, ukawalinde na kuwafikisha salama katika vituo vyao. Wako wanaoenda, wako wanaorudi. Mungu wa mbingu na nchi, ukawarejeshe salama na kuwafikisha salama, e Bwana, kule wanakokwenda. Baba, ninakutukuza kwa sababu ya uaminifu wako, hujawahi kuwaacha watu wako, unawalinda mchana na usiku. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nao. Asubuhi ya leo tunaamuru siku hii ikawa ya baraka, asiwepo wa kusikia habari mbaya katika masikio yake, asiwepo wa kujutia kwa nini amekuwako kwa siku ya leo. Tukapokea habari njema, tukapokea tumaini jipya, tukauone wokovu wako mkuu ule ambao Bwana unautenda katikati ya maisha yetu na katikati ya maisha ya watoto wako. Asante kwa ajili ya watoto wetu wadogo, tunawaleta mikononi mwako Bwana, ukawalinde Bwana, ukawatunze na ila za adui katika jina la Yesu. Roho za uharibifu tunazikataa katika jina la Yesu. Roho za mauti na kuzimu tunaziseta katika jina la Yesu. Tunaharibu kazi zote za ibilisi juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo inayonena mema, damu ya ukombozi ikawafunike, damu ya thamani ikawalinde, ikawazingire. Tunawazingira ndani ya safina iliyomtunza Musa katika mto Naili, akakaa salama, uhai wake ukalindwa katikati ya safina, uhai wake ukalindwa. Ndivyo ambavyo Bwana tunawaleta watoto wetu wakakae salama, wakalindwe na damu ya Yesu, wakafunikwe na damu ya Yesu, wakakae salama Bwana. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya hayo yote. Baba, ninalibariki jina lako. Tunao ugeni mkubwa mahali hapa. Mungu, ninaomba amani yako Kristo iendelee kuwa pamoja nasi. Asante kwa sababu wageni wengine wanaendelea kufika. Bwana, tunakubariki kwa sababu utawafikisha salama. Ziko ratiba zingine za vikao na mambo mengine, Mungu ukaonekane mwenyewe. Na tutakapoanza mkutano wetu Baba, tunaomba mkono wako wenye nguvu ukawe pamoja nasi, ukitulinda na kututunza, ukatuonekanie katika mambo yote. Tunaikabidhi siku hii ya leo mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Mungu ukatuonekanie na ukawe jibu la maswali yetu katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu wetu, maana wewe ni mwaminifu. Ninaomba haya yote katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ninaomba na kushukuru mbele zako Mungu wetu. Amen.
Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe, uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe, Yesu, wewe mwema, uinuliwe,
Uinuliwe Yesu, wewe mwema. Yesu, Lako. Asante kwa ajili ya asubuhi hii tena, e Bwana, na wakati huu tunaendelea kukutukuza wewe, tunasema asante kwa ulinzi wako na rehema zako. Tumekuwepo mahali hapa katika ibada asubuhi ya leo tukipaza sauti zetu mbele zako, kwa sababu kubwa tunaamini ya kwamba wewe ndiwe Mungu wetu, na tunakuamini hujawahi kutupungukia, tunakuamini hujawahi kutuacha, tunakuamini e Bwana kwa kila jambo, asubuhi, mchana na jioni, hata usiku, wewe ni Mungu wetu. Asante kwa ajili ya asubuhi hii njema. Tazama watoto wako wametoa matoleo mbele zako, e Bwana, ninayaweka mikononi mwako, uyabariki Kristo. Bariki vyanzo vyao vya mapato, bariki biashara, bariki kazi zao za mikono, bariki kila mmoja mmoja, e Bwana, sawasawa na kile ambacho anakifanya. Bariki vyanzo vyetu Bwana, bariki mashamba, bariki biashara, bariki kazi na vipato na vitu mbalimbali ambavyo vinatupatia vipato halali, ukavibariki Kristo Yesu. Neema yako Bwana ikawe juu yetu wakati huu tunapohitimisha ibada hii. Hatuahirishi baraka zako, bali baraka zako zikaende pamoja nasi. Tumeamua kuanza na wewe Bwana, tunatambua ya kwamba Mungu utatembea pamoja nasi katika jina la Yesu. Bariki kila mmoja mmoja mahali anapoelekea. Wengine watakuwa na shughuli mbalimbali binafsi, wengine wanaenda makazini. E Mungu, ninaomba mkono wako ukawe pamoja nasi na neema yako ipitayo akili za kibinadamu ikatufunike kwa jina la Yesu Kristo. Damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari ikanene mema kwa ajili ya maisha yetu. Tubariki sasa, tubariki mchana, bariki hata usiku. Tuwaweka mikononi mwako hata watoto wetu ambao wameenda mashuleni. Tumekuwa tukisikia habari mbalimbali, lakini Mungu tunajua ya kwamba salama yao iko mikononi mwako. Walinde katika masomo, walinde katika michezo wanaocheza, walinde wanapopanda magari, wengine wanapovuka barabara, wanapotembea. Mkono wako Yesu kawe pamoja nao. Tunakataa roho ya mauti kwa ajili ya watoto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mikono yao mahali popote wanaposhika vitu vyovyote wakawe salama, wanapotembea, miguu yao inapotembea, Bwana ukahesabu nyayo zao, wao ukatangulie mbele yao na wao wakafuate kuonyesha usalama katika maisha yao. Bwana wangu na Mungu wangu, twajiweka mikononi mwako asubuhi ya leo, tawanyika pamoja nasi na neema yako ikawe pamoja nasi katika siku hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kushukuru, amen, amen, amen. Basi tuenende na amani ya Bwana. Ninakutakia siku njema yenye baraka za Bwana. Mungu awabariki sana. Amen.